Wa Duluti tunanyanyaswa na Harold Mushi na Joseph Luikiza kupata hati miliki zetu kwa miaka 13 sasa. Hebu apelekee microphone hapo hapo. Hapo hapo ndio sihangaika kutoka.
Mimi naitwa Bwana Oswald Lucas Mwita. Tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tunamshukuru Mama Samia kwa kuteua kuja kutusaidia matatizo haya. Sisi ni watu ambao tulinunua viwanja katika eneo la Duluti Estate ambayo ilikuwa ni farm, na hivyo viwanja vilitangazwa na serikali na halmashauri ya wilaya ya Arumeru, na tukapewa, tukawa tunaenda kuchukua fomu tunajaza, alafu tunalipia hivyo viwanja, lakini tulikuwa tunalipa kwa Alod pamoja na Kabale, na viwanja vilipimwa vyote, vikapewa namba, vikapewa miundombinu yote iliwekwa, barabara, maji, umeme, kila kitu kilikuwepo, na tukawa tunaendeleza hiyo viwanja kwa tukichukua pamiti za ujenzi kutoka halmashauri. Na tumekwama mpaka sasa hivi hatujapewa hati zetu, ambapo Kabale na Harold inaonekana kwamba hawajamlipa.
Mmekwamia wapi?
Harold na Kabale ni dalali wa yule Molina ambaye ni Ranger Safaris, ambao alifanya kazi kama agent wake. Sasa wanasema hawajalipana hela, lakini kesi imeenda mahakamani na imeamuliwa kwamba Kabale na Harold wamlipe Ranger Safari hela zake. Sasa tukawa tunasema kwamba kama wao wameshaamliwa na mahakama walipe hela za mwenzao, sisi tunapaswa tupewe hati zetu tuendelee na maisha mengine.
Kwa hati zimekwamia wapi?
Hati zimekwamia kwamba hajasalenda ile hati kubwa ya shamba, na hili swala watu wa ardhi wote wanalifahamu.
Haya, mtu halisi wa Arumeru, nani Meru. Microphone zimeisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende tu kutoa taarifa kwamba swala tunalijua kama ofisi ya mkurugenzi na tumelishughulikia kwa muda mrefu, kwa maana ya kwamba mmiliki wa shamba kwa ridhaa yake alitafuta watu au maagent wa kuweza kumsaidia hilo shamba kulipima kwa mujibu wa master plan. Hilo halikataliwi kwa mtu yeyote kama master plan inakuruhusu. Kwa hiyo wakafanya hiyo kazi na wakawa wameleta hiyo kazi katika ofisi ya mkurugenzi. Sasa taratibu za kusajili hiyo kazi ili ikamilike kabisa, ni lazima mmiliki wa shamba hilo aweze kuleta hati mama ya hilo shamba ili ifutwe, kwa sababu anaelekea kuwamilikisha watu wengine. Kwa hiyo kumbe nyuma yake, baada ya kufanya huo mpango na kufanya upimaji wa awali, waliendelea kuuza hivyo viwanja na baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza hapa walinunua hivyo viwanja, na kwa sababu walihakikishia ofisi ya mkurugenzi kwamba watawasilisha hiyo hati, basi ofisi ya mkurugenzi ikawa ina imani kwamba hakuna ujanja ujanja utakaotokea. Kumbe huko nyuma wameenda wamefanyiana ujanja. Baada ya kufanyiana ujanja wao wametapeliana. Walipotapeliana wakapelekana mahakamani. Baada ya kupelekana mahakamani, mmoja akashindwa, ambaye alikuwa ni dalali anaitwa Green Apartment, ambapo hapo amemwandika Harold Mushi.
Sasa baada ya kushinda sisi, baada ya kuona ni usumbufu ambao hauna tija na hao wananchi hawastahili na wala si sehemu ya hiyo kesi, kwa hiyo tukawaandikia notice huyo mmiliki asalende hiyo hati, akakataa. Tukalipeleka hili swala kwenye ofisi ya mkoa, kamishna msaidizi wa mkoa naye akawaita, akafanya nao kikao, lakini wakamkatalia. Kwa hiyo kamishna akashauri kwamba tarehe 3 ameomba, amefanya mawasiliano nafikiri kwamba tarehe 3 mwezi wa 6 2024 basi aliwasilishe kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ili uweze kusaidia. Hawa wananchi si sehemu ya hiyo kesi. Wao kwa mfano wangekuwa wameuza ng'ombe, yani mnunuzi wa ng'ombe sijui angekuwa anamtesa kwa namna gani, kwa mantiki ya kwamba wao wameshatoa pesa na pesa almost bilioni 12 kama sikosei, wameshazitoa. Hao watu wamezulumiana kule, alafu wanaoteseka ni hao wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, samahani.
Anayekataa sasa ni nani? Yaani huyo mwenye shamba ndo anakataa? Ndo hataki kutoa hati?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Hivi sheria inasemaje?
Mheshimiwa Mkuu
Yaani kwa sababu kama biashara imefanyika kwenye viwanja na yeye aliweka mawakala kumuuzia eneo na wale mawakala wameshauza, alafu yeye ana ugomvi na huyo wakala wake, sio wateja, yule wakala na wao wananchi, si mlienda kuonyeshwa na viwanja vyenyewe? Mmeshajenga na kujenga? Chomeni kuku tuje tule. Yaani mmeshajenga na kujenga? Kwani sheria inasemaje? Yaani anakataaje sasa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda
Ngoja. Ardhi yote hii ni mali ya rais. Yaani ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mwenye ardhi ambao ndio jamhuri kwa mujibu wa katiba amekabidhiwa rais kutusaidia kuisimamia hiyo nini. Sasa huyo mtu anakataa kama vile yani yeye ndio amekuwa ndio mwenye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda na wanasheria watatusaidia, lakini sisi kwa upande wetu kimsingi hatukuona nia au sababu ya yeye kukataa kusalenda hiyo hati, kwa sababu alikuwa akiwa na akili timamu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaomba kuwasilisha.
Na yuko Arumeru huyo mtu? Yuko Arusha DC? Arusha jiji?
Yeye ndio Ranger Safaris. Shamba ilikuwa ni Arusha Duruti. Liko Tengeru karibu na chuo cha maendeleo ya jamii.
Kumbe nimepita kwenu?
Umepita hapo mzee.
Hamkunialika.
Karibu sana mheshimiwa.
Sasa ni jambo dogo. Yaani sidhani kama ni jambo hata inatakiwa kuchukua mwezi mmoja. Mimi niruhusu tu jambo moja.
Ndio.
Kwa sababu kamishna msaidizi ameomba tarehe 3 kulileta kwetu.
Sawa.
Na sisi tarehe 1 nafikiri, tarehe 1 au tarehe 2. Sasa tufanye hivi.
Ndio.
Mimi nitaomba tufanye tarehe 4.
Ndio mwe.
Kwa sababu tunampokea katibu mkuu wetu tarehe 2. Tarehe 4? Basi hapa tunashauriana tarehe.
Ndio mkuu.
Ili tusichanganye ratiba, tufanye tarehe 5 saa 4.
Sawa.
Nyie mje ofisini kwangu.
Ndio.
Na huyo mtu tutamuita.
Sawa mkuu.
Nafikiri watu wa mkoani mnaohusika mnisaidie pamoja na watu wa ardhi.
Ili na nyinyi muwepo, maana yake muorganize huo mkutano tufanyie pale ofisini. Kama kuna haki yenu wazee, wala hata hiyo hati inafutwa dakika moja tu. Ayampe mama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.